Injinia Hersi Said amesema kuwa mchezaji wa Yanga Bernard Morrison amesaini kandarasi ya miaka miwili mbele ya macho yake, hivyo ni mali halali ya Yanga kwa sasa. Injinia Said ambaye ni mkurugenzi mtendaji ndani ya kampuni ya GSM ambao wanashiriki katika masuala ya usajili ya Yanga amesema kuwa hakuna mjadala kuhusu mkataba wa Morrison kwa kuwa ameshasaini kandarasi ya miaka miwili. Kinachotokea kwa sasa amepewa mkataba na timu nyingine. Said ameongezea kuwa alifuatwa na Morrison akiomba kuvunja mkataba ili asajiliwe kwenda timu ambayo zinamhitaji kupata saini yake ili asaini kwenye timu hizo. Amesema Morrison alinifuata, aliniomba kwamba anaomba avunje mkataba wa miaka miwili ambao alikuwa amesaini kwa kuwa amepata klabu ambayo ina mpango wa kumpa dili na itamlipa vizuri zaidi. Nilichomwambia mimi ni kwamba kama unahitaji kuvunja mkataba ni lazima utaratibu ufuatwe, kwani yeye kwa sasa ni mali ya Yanga, hivyo ni lazima klabu ambazo zinahitaji saini yake zizungumze na uongozi wa Yanga. Kinachomsumbua kwa sasa ni tamaa, anahitaji kupata fedha nyingi baada ya kuona kwamba kuna timu nyingine inamhitaji, ila ukweli ni kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga na mazungumzo ya yeye kuondoka ni lazima yafanyiwe kwenye timu, amesema. Leo gazeti mojawapo la michezo la Jumatano ambalo lipo mtaani limeandika kuwa Morrison ana mkataba wa miezi 6 na mchezaji mwenyewe amesema kuna mambo mengi amezungumza hadi yaliyopelekea apigwe faini na uongozi wa Yanga. Pia kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani endelea kuitazama J19 TV. Karibu.